Hii ni leo Mlimani leo asubuhi na kipengele cha Jahara. Uko na mimi Grace Isaac na leo niko na afisa masoko uhusiano kutoka UTT AMIS, jina lake ni Abbas Kandila. Na leo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na manufaa ya uwekezaji kupitia mfuko huu wa UTT AMIS. Bwana Abbas Kandila, karibu sana Mlimani TV.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Bwana Abbas Kandila kama ulivyonitambulisha.
Ndiyo.
Ni afisa masoko na uhusiano kutoka taasisi ya UTT AMIS. Niko hapa kuelezea UTT AMIS na huduma zake kwa pamoja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Sasa kama ulivyosema, kuna mtazamaji sasa hivi anakutazama, lakini ukimwambia UTT AMIS ni kitu gani, utakuwa umempoteza. Labda tuanzie hapo, UTT AMIS ni kitu gani?
Naam, nashukuru. UTT AMIS ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha. Kazi yake kubwa ni lengo kubwa la hii taasisi kuanzishwa ilikuwa ni kuhamasisha Watanzania wawe na utamaduni wa kujiwekea akiba. Hilo ndo lengo kubwa. Kwa hiyo UTT AMIS kazi yake yenyewe tunasema inaanzisha na inasimamia mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Kwa hiyo UTT AMIS ndo mshirika hakika kwenye uwekezaji.
Sawa.
Yeah.
Sasa hapo kwenye uwekezaji, tuzungumzie tu uwekezaji wa aina gani? Yaani mpaka mtu anasema naenda kuwekeza UTT AMIS, aache kuwekeza labda sehemu nyingine. Nyinyi mnadili na uwekezaji gani?
Sisi tunadili na uwekezaji wa pesa na tunasema umuhimu wa kuwekeza na UTT au faida za kuwekeza na UTT tunasema ni utavowekeza UTT utakuwa umewekeza kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja, na faida ya kuwekeza kwa pamoja kwa sababu mtaji unakuwa ni mkubwa. Huyu akiweka chochote kitu, mwingine akiweka pia, kwa mtaji unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuingia kwenye masoko kwa urahisi zaidi, tofauti na mtu akiwa na mtaji wake yeye kama yeye, itakuwa ni ngumu, kuna baadhi ya sehemu hawezi kuingia. So hiyo ndo maana halisi ya uwekezaji wa pamoja na kwa nini uwekeze na UTT usiende kuwekeza sehemu nyingine. Kwa faida ambayo utaipata ukiwekeza na UTT ni faida nzuri kwa sababu tunawekeza sehemu tofauti tofauti. Na tumebase sehemu kubwa mbili, tumebase kwenye masoko ya mitaji pamoja na masoko ya fedha. Kwenye masoko ya mitaji tunawekeza kwenye hisa pamoja na hati fungani za serikali za muda mrefu. Lakini pia kwenye masoko ya fedha tunawekeza kwenye hati fungani za serikali za muda mfupi, tunawekeza kwenye amana za mabenki za muda maalum. Yeah.
Sawa sawa. Umesema kunakuwa kuna mtaji, labda sijajua kabla kuna kiasi ambacho mwekezaji kama mwekezaji akitaka kuwekeza UTT AMIS lazima awe na kiasi hicho.
Sawa. UTT AMIS ina mifuko tofauti tofauti na kila mfuko na kiasi chake ambacho mtu anaruhusiwa kuanza kuingia nacho. Kwa hiyo tukiingia kuelezea kwenye mifuko, kwa hiyo maana yake kila mtu atajua ni mtaji gani ambao anatakiwa kuanza nacho au kiasi gani ambacho anatakiwa kuanza nacho. Yeah.
Sawa sawa. Umesema kuna mifuko mbalimbali, labda tungejua hiyo mifuko ya uwekezaji iko mingapi au iko ya aina gani?
Sasa UTT AMIS ina mifuko 6 na mifuko hii iko kwa nyanja tofauti tofauti. Kuna mifuko ya kukuza tu mtaji, yani maana yake ukiweka pesa yako inakuwa inaongezeka ile thamani yake, lakini pia kuna mifuko ya kutoa gawio. Lakini leo hii tutaelezea mifuko miwili ambao kuna mfuko unaitwa Liquid Fund, lakini pia pamoja kuna mfuko unaitwa Bond Fund au hati fungani. Yeah.
Sawa. Tuanzie hapo sasa. Umesema kuna mifuko miwili ambayo wewe ungependelea kwa leo kuizungumzia. Tuanze huo mmoja mmoja, bond fund na huo mwingine.
Sawa sawa. Nashukuru sana. Tukianza na mfuko wetu wa kwanza unaitwa Liquid Fund au Ukwasi. Mfuko huu umeanza mwaka 2013 na lengo kubwa la huu mfuko ni kukuza mtaji. Yaani Mtanzania ataiwekeza hapa anakuwa na lengo kubwa la kukuza ile pesa ambayo ameiweka, kwa sababu tunaweza tukaangalia mtu anaweza akawa na njia nyingi za kusave pesa yake. Kule unakuwa umefanya saving tu, lakini hakuna faida yoyote ambayo unaipata. Lakini huku kwenye mfuko wa Ukwasi unakuwa unafanya saving, lakini hapo pa unafanya na uwekezaji, maana kuna faida ambayo utakuwa unaipata. So kwenye huu mfuko wa Liquid Fund mwekezaji anaweza kuwekeza kuanzia shilingi 100,000 na kuendelea. Hiyo ndio kiasi cha chini kabisa mtu anaweza kaanza nacho, na ukitaka kuongeza hata shilingi 10,000 inakupa fursa ya kuweza kuongeza. Na unavyoweka pesa UTT tunasema unanunua vipande. Vipande ni sehemu tu ya utambuzi wa uwekezaji wako. Yaani leo unaweka 100,000, utanunua vipande kwa bei ambayo utaikuta kwenye soko. Na faida yako utaipata kutokana na ongezeko la thamani ya ile bei ya kipande. Kwa kadri thamani ya kipande inavyoongezeka, hivyo ndivyo pesa yako nayo inaongezeka. Sasa kwenye huu mfuko mwekezaji anaweza akatengeneza faida kwa mwaka kati ya asilimia 12 hadi 16 ya ile pesa ambayo atakuwa Ameiwekeza. Na vile vile kwa sababu UTT ni mifuko ambayo inakuruhusu kuingia na kutoka muda wowote. Kwa kwenye mfuko wa ukwasi mtu anaweza akaingia muda wowote na anaweza akatoka muda wowote endapo atahitaji zile pesa zake, kama ni zote au kiasi cha kile pesa ambayo ameiweka. Kwa hiyo mwekezaji anaweza akakaa miezi miwili basi akatoa hela yake. Anaweza akakaa miezi 6 akatoa hela yake. Akakaa mwaka akatoa hela yake. Kwa hiyo ni mfuko ambao haukubani, yani muda wowote unaweza ukaingia na muda wowote unaweza ukatoka.
Asante sana. Mtazamaji wa Mlimani TV, tunaendelea na Jahara. Niko na Abbas Kandila, huyu ni afisa masoko na uhusiano kutoka UTT AMIS. Tunazungumzia manufaa ya uwekezaji katika mfuko huu wa UTT AMIS. Sasa kama ulivyosema ni mfuko ambao haukuzui kuingia na kutoka. Labda mpaka sasa takwimu inaonyeshaje kwa watu ambao wanajiunga au wanaenda kuwekeza kwenye UTT AMIS?
So far takwimu ni nzuri na watu wanahamasika zaidi kwenye kuwekeza. Tunashukuru kwa hilo na tunazidi kuhamasisha kama hivi Mlimani TV mnatusaidia. Tunazidi kuhamasisha watu wawe na mwamko wa kuwekeza kwa sababu mwisho wa siku ili uweze kupata manufaa mazuri lazima ujiwekee akiba. Na sehemu nzuri ya kuweka akiba basi ni UTT AMIS. Hakuna mpinzani kiukweli. Kwa hiyo ukija kuweka UTT AMIS basi utakuwa umeweka sehemu sahihi kabisa kwa ajili ya kutunza pesa yako. Kwanza ni taasisi ya serikali, pili ni taasisi ambayo inatoa faida shindani kwenye soko. Yeah.
Sawa sawa. Sasa ulitaja hizo aina mbalimbali za uwekezaji. Upi unahisi ndio mfuko mzuri kwamba mimi nikifika pale lazima kwanza nitakukonsult wewe kama labda mtaalam, nataka mfuko ambao mimi nikiwekeza kweli utakuwa ni mzuri, utaninufaisha. Upi ni mfuko ambao ni bora au ni mzuri zaidi?
So far mifuko ya UTT yote ni mizuri na ni bora, lakini inategemea na malengo ya mtu husika ambaye anataka kuwekeza. Tukizungumzia mfuko kama huu wa ukwasi, ni mfuko ambao ni wa uwekezaji wa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Yaani ukiwekeza huku unaweza ukakaa hata kwa muda mfupi pia ukatengeneza faida. Kwa hiyo inategemea. Kuna mwingine anasema mimi nataka niwekeze hela kwa muda mfupi sana, labda miezi miwili, miezi 6. Huwezi kumpeleka kwenye mifuko ambayo kidogo inahitaji uwekeze kwa muda mrefu ili uweze kupata faida. Kwa sababu tuna mifuko yetu mingine inawekeza sehemu ambayo kwenye hisa. Sasa kwenye hisa kuna tabia moja, kuna muda mwingine inaweza ikapanda au ikashuka. Kwa hiyo muda mwingine kama mtu anataka kuwekeza kwa muda mfupi, huwezi kumshauri awekeze kwenye mfuko kama huo. Lakini kwa mtu ambaye anataka kuwekeza kwa muda mrefu, basi unaweza kumwambia tu awekeze huko, hakuna shida. Lakini kwenye mfuko wa ukwasi, basi kwa yule mtu ambaye ana malengo ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, anaweza akajiunga nao. Kwa hiyo mifuko yote ya UTT ni mizuri. Yeah.
Sawa sawa. Tanzania hapa tuko watu wa makundi tofauti.
Yeah.
Kuna wale ambao kipato chao ni cha chini, kuna cha kawaida, lakini kuna wale ambao wana uwezo mkubwa.
Exactly.
Hasa ni kivipi hiyo mifuko yo imeweza kuangalia kugusa makundi yote hayo mawili?
Sawa sawa. Ukiangalia mifuko ya uwekezaji ya UTT ni mifuko ambayo imelenga makundi yote. Tuna mifuko ambayo kima cha chini mpaka shilingi 10,000. Kwa hiyo ukiangalia unaweza ukajitahidi ukawekeza kuanzia shilingi 10,000. Kwa hiyo tumebezi wa Tanzania wa aina zote. Kwa sababu UTT ni taasisi ya umma, kwa hiyo haipo hapa kwa ajili ya wale watu ambao wana uwezo mkubwa tu peke yao, hapana, hata watu ambao wenye uwezo wa chini na wakati na uwezo huo mkubwa. Kwa hiyo ni taasisi ambayo imejikita kwa watu wote. Lengo kubwa ni kusaidia Watanzania wawe na utamaduni wa kujiwekea akiba kwenye hii taasisi yao ya UTT AMIS.
Sawa sawa. Na vigezo vikoje? Kwamba tu mtu yote akijisikia hata kama ni mwanafunzi anaweza akaingia kwenye uwekezaji wa UTT AMIS, au kwamba awe na sifa fulani za kuweza kuwekeza?
Vigezo na masharti ni awe tu Mtanzania, mkazi ama sio mkazi. Na kama yuko chini ya miaka 18 basi mzazi au msimamizi wake ndio ambaye atakuja kumfungulia akaunti. Lakini kama yuko kuanzia miaka 18 na kuendelea, yeye mwenyewe anaweza akaweza kufungua akaunti na akawekeza. Kwa vigezo ni virahisi sana. Hakuna haja ya process ndefu kwenda sijui kwa serikali ya mitaa, sijui kwenda kwa nani. Unakuja moja kwa moja UTT. Na vigezo na masharti ili uweze kufungua akaunti ni uwe na kitambulisho chako pamoja na passport size yako moja. Kwa hiyo kama mtoto basi vigezo ni vile vya vitambulisho vya mzazi. Kama ni mtu mzima basi yeye mwenyewe vitu vyake kama
Sawa sawa. Umesema sio kazi ya muda mrefu, ni process tu fupi kwamba ukifika ya. Sasa kwa mtu anakusikiliza ambaye ada anaamua akitoka hapa leo aje UTT AMIS, Kwa mfuko ufupi tu waelekeze kwamba utaratibu ufika uko hivi, labda uje na vitu fulani fulani fulani, ufike utaonana na fulani mpaka kumaliza mchakato mzima wa kujiandikisha kwenye mfuko.
Sasa ukija UTT AMIS kwanza utapewa elimu. Utapewa elimu juu ya mifuko yetu, alafu utachagua mfuko ambao wewe umeupenda kutokana na malengo yako. Kwa hiyo baada ya kuchagua mfuko ambao umeupenda kutokana na malengo yako, utapewa vigezo na masharti ili uweze kujiunga na mifuko yetu. Na uzuri wa hii mifuko yetu sisi ni kwenye kujiunga ni bure, hakuna gharama yoyote kwenye kujiunga. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye umesikia unakiona hiki kipindi sasa hivi, as long as ni Mtanzania, wewe karibu tu ofisini kwetu, tuko Posta, jengo la Sukari House, ghorofa ya pili. Ukija pale utasikilizwa, utahudumiwa, utafunguliwa akaunti na utaanza kuwekeza hapo hapo kama ukihitaji.
Sawa sawa. Hamna kitu ambacho kinaenda kimenyoka, lazima kutakuwa kuna kona kona nyingi. Nyinyi kama UTT AMIS, changamoto gani ambazo mnakumbana nazo?
Changamoto zinakuja kwenye nyanja tofauti tofauti, kwa sababu kuna wengine hawajui neno maana ya uwekezaji. Uwekezaji ni nini? Sasa unakuja labda mtu anahitaji kuchukua pesa yake, anajua kama labda ni anaenda labda kwenye sehemu zingine za pesa. Anajua akiweka tu ile kadi yake anapata hela. Lakini huku kwetu kuna process, labda mtu akitaka kuchukua pesa yake ni lazima ajaze form, namwambia labda kama huu mfuko wa liquid fund ndani ya siku 3 za kazi pesa inakuwa kwenye account. So mwingine anakuja pale na emergency, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni changamoto ambazo ni za kuwaelimisha watu tu na kuelewa, kwa sababu uwekezaji ni process ambayo sio kama unaenda unatoa tu hela hapo hapo, hapana.
Sawa sawa. Sasa ushauri wako au wito sasa kwa mtu ambaye anataka leo kwamba kagundua au kafahamu leo UTT AMIS ni kitu gani, kuna mifuko mingine, lakini sasa wito wako kwa mtu ambaye anatamani kweli kujiunga na UTT AMIS.
Wito wangu ni tuchangamkie fursa, kwa sababu tukiangalia vijana, kwa sisi hapa tunazungumza ni vijana wengi hatujui nini maana ya uwekezaji. Tunaamini uwekezaji ni kwa ajili tu ya wazee au labda watu wenye uwezo ambao tayari ni mkubwa sana, lakini uwekezaji unaanza pale ukiwa bado uko chini. Baada ya miaka 5 6 nafikiri utakuwa sehemu nzuri sana. Kwa hiyo wito wangu tuchangamkie hii fursa, kwa sababu sisi tumepata bahati ya kuifahamu UTT tukiwa bado vijana. Kuna wengine wamepata bahati ya kuisikia UTT washakuwa watu wazima, si ndio? Kwa sisi bado vijana, basi tuchangamkie hii fursa, tuendelee, tuchape kazi, basi tujitahidi tuwekeze. Naamini baada ya muda fulani tutapata manufaa mazuri zaidi kwenye uwekezaji wetu.
Sawa. Umewataja vijana ambao kimsingi ndio taifa letu linawategemea. Hapo hapo labda kwa kuongezea, unahisi ni kitu gani cha kuambia vijana kuhusiana na mfuko wa UTT AMIS?
Nawaambia kuwa mfuko wa UTT AMIS ni kwa ajili ya watu wote, sio tu watu wazima, na uwekezaji ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo vijana nawahusia wajitahidi kuja kuwekeza UTT, na watapokuja kuwekeza UTT watapata manufaa mazuri tu juu ya UTT. Yeah.
Na takwimu ikoje kwa upande wa vijana, wanajitokeza au ndio hivyo tuachie watu wazima na watoto?
Ya kwa vijana wanajitokeza, tunashukuru sana, wanajitokeza na wanajitahidi sana kuwekeza, na namba ya vijana inakuwa kubwa sana sasa hivi tofauti na hapo mwanzoni wakati taasisi inaanza. Kuangalia hata taasisi yenyewe sasa hivi vijana ndo tupo tunaiendesha. Kwa hiyo ni level ya uwekezaji kwa vijana ni kubwa, inaongezeka sana tena kwa kiasi kikubwa sana sana tena.
Na mnadhani UTT AMIS imetoa mchango wote kwa vijana?
Ya, imetoa mchango. Kuna vijana ambao wamepata maendeleo yao, wamekuza mitaji yao, sasa hivi wana biashara zao kubwa tu, wameziendesha, wamezipata kutokana na uwekezaji ambao waliufanya UTT. Kwa sababu huwezi kuwa na biashara kubwa bila kuanza kujiwekezea taratibu taratibu. Lazima uanze kujiwekezea ili uweze kukuza mtaji wako, ili baadaye uweze kuanzisha kitu ambacho unakihitaji.
Sawa, umesema UTT AMIS iko chini ya shirika la fedha, Wizara ya Fedha.
Wizara ya Fedha.
Sawa. Tungepata watu wa Tanzania wangependa kupata ule uhakika kwamba naingia UTT AMIS nina uhakika wa fedha. Uhakika wako wewe ni upi kwa wateja wako?
Kwanza taasisi ya UTT kama nilivyosema iko chini ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo kwanza utajihakikishia uko chini ya mikono salama. Chochote cha serikali maana yake ipo mikono salama.
Sawa.
Kwa hiyo nakuhakikishia ukija UTT utakuwa umewekeza sehemu ambayo iko salama kwa 100%. Taasisi ilianza toka 2005. Lakini ilianza 2003, lakini mfuko wake wa kwanza ulianza 2005. Kwa hiyo so far tulianza na mfuko mmoja, sasa hivi tuna mifuko 6. Kwa hiyo ni taasisi ambayo inakuwa. Kwa hiyo Hicho kinaweza kikakupa imani kubwa kuwa ilianza na mfuko mmoja, leo na mifuko sita. Kwa hiyo unaweza ukajitengenezea mwenyewe imani ni taasisi ya aina gani. Yeah.
Sawa sawa. Bwana Abbas Kandila, nikushukuru sana kuwa nasi kwenye kipindi siku ya leo.
Nashukuru sana dada.
Karibu tena wakati mwingine tukikuhitaji.
Nashukuru. Hapa Mlimani ni nyumbani, muda wote tutakaribia.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Mlimani TV, mpaka hapo tunakuwa tumefika tamati ya kipindi cha Jahara. Jina langu lilikuwa ni Grace Isaac na tulikuwa tuna Abbas Kandila ambaye huyu ni afisa masoko na uhusiano UTT AMIS. Punde utakuwa na mwenzetu akikusomea dondoo za habari. Nikusihi tu usiondoke.